Yes, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana ndani ya chaneli yetu, lakini kama bado hujasubscribe chaneli hii basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Lakini nikukumbushe tu kwa maoni na ushauri basi utaacha comment yako hapo chini. Bana, tukumbuke kwamba ni muda mrefu sana wekundu wa Msimbazi Simba wamekaa bila kuwa na kocha mkuu, ambapo mpaka hivi sasa inajulikana kwamba kocha Juma Mgunda ni kocha wa muda tu na sio kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ndicho kitu ambacho kinajulikana mpaka hivi sasa. Lakini pia Simba wanasema ya kwamba kabla ya mwaka kumalizika watahakikisha wanatambulisha kocha wao mpya kabisa. Lakini taarifa zilizopo mpaka hivi sasa ni kwamba wekundu hao wa Msimbazi Simba wamekwisha kumpata kocha mkuu ambaye ataweza kukiendesha kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mpaka tunajua mpaka hivi sasa wako nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakishiriki mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Moja ya makocha ambao wanatajwa sana kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba ni kocha mkuu wa klabu ya Vipers United ambaye amekwisha kuagana na kikosi cha Vipers United, na hivyo basi kocha huyo anatajwa sana kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Oliveira, raia kutokea nchini Brazil, ndiye kocha ambaye anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kocha huyo amekuwa kocha wa Vipers United kwa mafanikio makubwa sana, huku akiongoza klabu hiyo kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu nchini Uganda pamoja na lile kombe la shirikisho barani Afrika misimu kadhaa iliyopita. Ndiye kocha ambaye atainoa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo inatajwa kuwa Juma Mgunda atakuwa ni kocha msaidizi, na hivyo basi kocha Oliveira atakuwa ni kocha mkuu ambaye hivi sasa alikuwepo kwenye kikosi cha Vipers United, lakini inajulishwa kwamba kocha huyo amekwisha kuagana rasmi kabisa na Vipers United, na hivi sasa basi kocha huyo anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaweza tukasema ya kwamba hii ni habari njema kweli kweli kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni habari nzuri kweli kweli kwa sababu kocha huyo anaonyesha ni kocha mwenye mafanikio makubwa sana, na hivyo atakuwa ni msaada mkubwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Bana, utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi.